Moja kati ya story ambayo ina trend nchini Tanzania katika upande wa burudani ni kuhusiana na Diamond Platnumz na interview ambayo alifanya na Billboard. So Billboard wameachia article ambayo ina vitu vingi sana ambavyo Diamond Platnumz amevizungumza. Article hiyo imetoka tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka wa 2025. Mambo ni mengi sana ambayo Diamond Platnumz amezungumza katika upande wa biashara. Tulishakuwekea story ambayo Diamond Platnumz alikuwa anazungumza namna ambavyo alikuwa akirekodi video ya Komasava, alafu akapewa taarifa kwamba akaunti yake imefungiwa, kitu ambacho kilimfanya alie. Diamond Platnumz, kitu kingine ambacho amekizungumza katika mahojiano haya ambayo ameyafanya na Mackenzie Cummings Grad kupitia article hii ya Billboard ni kuhusiana na yeye kuchelewa kutoa album. Utakumbuka album ya mwisho Diamond Platnumz kuitoa ilikuwa ni mwaka wa 2018, tunazungumzia A Boy from Tandale. So Diamond Platnumz ameweka wazi sababu zinazomfanya achukue muda mrefu kukamilisha na kutoa albamu yake mpya, akitaja umakini katika kazi na hofu ya nyimbo nzuri kupotea. Hizo ni sababu kubwa mbili. Kwenye mahojiano na jarida la kimataifa la muziki Billboard, Diamond ameeleza kuwa anapenda kutumia muda wake vizuri kuhakikisha anatoa kazi bora itakayowafurahisha mashabiki wake. Hata hivyo, alitaja sababu kubwa zaidi kuwa ni changamoto ya jinsi mashabiki wanavyopokea album. Alisema mara nyingi album inapotoka, mashabiki huelekeza nguvu zao kwenye wimbo mmoja au miwili tu, kitendo alichokiita kinaua nyimbo nyingine nyingi nzuri zilizomo kwenye albamu hiyo. Nikinukuu kile ambacho amekisema, Diamond amesema, unapotoa album wakati mwingine inaua nyimbo nyingi, watu wanataka wimbo mmoja tu uliozingatiwa, halafu nyimbo nyingine zinaishia kuonekana zimewekwa tu. Nachukia hilo, alisema Diamond kwenye mahojiano hayo. Kauli hii inaonyesha kuwa kuchelewa kwa albamu yake hakutokani na ukosefu wa nyimbo, bali ni mkakati wa kuhakikisha kila wimbo unapata nafasi na heshima inayostahili. Wasanii wengi duniani hukumbana na changamoto hii ambapo singo moja kubwa hufunika ubora wa kazi nzima ya album. So hicho ni kitu ambacho Diamond Platnumz amekizungumza, lakini pia Diamond Platnumz amethibitisha ujio wa albamu yake mpya ambayo amedai kuwa itatoka Septemba 9. Albamu hii itafuata albamu yake ya A Boy from Tandale ambayo ilitoka mwaka 2018. Lakini pia star wa muziki Diamond Platnumz wakati anafanya mahojiano hayo maalumu nchini Marekani na kuzungumzia zaidi kuhusu muziki wake, pia Diamond Platnumz aliulizwa kuhusu umuhimu wake wa kutoa nyimbo za furaha, yani anatoa ngoma za kuvibe, kudance za namna hiyo, baada ya kusikilizisha kionjo cha ngoma yake mpya ya Down. Takumbuka kwamba Diamond Platnumz alivyokuwa PMC kule akifanya mahojiano, kwa sababu PMC ndio ambaye anamiliki Billboard, Variety, lakini pia Rolling Stone na baadhi ya majarida mengine. Uliona namna ambavyo alikuwa yuko na Baba Levo, lakini pia RJ the DJ wakiwa wanacheza kwa kuruka ngoma ya Down ambayo imeshatoka. Sasa Diamond Platnumz alivyoonjesha kionjo hicho, alikuwa anamuuliza nini kinapelekea anatoa ngoma za namna hiyo. So Diamond Platnumz alitoa sababu zake nyingi sana. Akasema kwamba nilikuwa nikiimba sana nyimbo za maumivu ya moyo, hivyo ndivyo nilivyoanza kwenye muziki. Nilijulikana kwa kuandika nyimbo za huzuni za mapenzi na zilikuwa kwa Kiswahili. Watu walinipenda sana kwa jinsi nilivyoandika, zilikuwa zinafanya watu walie kana kwamba nilikuwa nikiwasaidia kupunguza maumivu yao. Lakini baadaye nikagundua kwamba hizo nyimbo zilikuwa zinanizuia kufika mbali. Kwanza kabisa, ili mtu aelewe kile ninachoimba lazima awe anaelewa Kiswahili. Nikasema kama nataka kushika soko la dunia nzima, lazima nitafute njia ya kuwafikia watu wote. Watu wanataka furaha, wanataka kufurahi. Ndipo nikaanza kuja na mawazo ya kutengeneza nyimbo za furaha, sherehe, densi nyingi na changamoto mbalimbali. Huyo ni Diamond Platnumz kupitia mahojiano na Billboard. Umepata mawili hapa kuhusiana na yeye kwa nini huwa anachelewa kutoa album, lakini pia umepata kuhusiana na yeye kutoa ngoma za kudance mara nyingi tofauti na alivyokuwa mwanzo kipindi akiachia ngoma kama vile Kamwambie, si ndio, au Mbagala. Wewe maoni yako ni yapi? Dropisha comment yako hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti. Fanya kunicheki Instagram kwa jina la Sadi TZ_official.